Kaka, ile simu niliyokupigia nyumbani kwangu kuna waka moto.
Ndiyo dada. Ai, tena ulinistua ulivyoniambia ile simu kuna waka moto, yaani nikasema hapa hapa nipigie jamaa emergency wa fire wale ili kusudi je kuzima huo moto.
Sijamaanisha hivyo kakaangu. Nyumba yangu ina matatizo. Mimi na mume wangu hatuelewani.
Ah, unamaanisha moto wa familia wa kindoa ndoa.
Hivyo hivyo kaka. Kila kukicha ni ugomvi, kila kukicha ni fujo, majirani wote wanajua kwamba nyumba yangu haina amani. Kwa hiyo nikaona bwana nikupigie simu at least uje unisaidie.
Okay. Mimi niseme kwamba mara kwa mara huwa siachi kukuambia pale ambapo unavyonieleza habari ya familia yako kwamba ina changamoto. Unavyoniambiaga tu kaka napitia hichi na hichi na hichi na hichi, na mimi huwa nakuwa karibu na wewe kuelewesha kwamba ndoa sio kitu cha mchezo. Ndoa sio kama kitonga tu kwamba hata bila gia neutral gari nashuka tu. Hapana. Ndoa ni hatua. Ndoa lazima utulie. Unajua katika maisha siku hazifanani kama vidole vya mikono hii unaona. Utaona hichi kifupi, hichi kirefu kidogo, hiki kirefu zaidi. Kwa hiyo haziwezi kufanana na hamwezi kila siku nyinyi mkae msikosane. Nyinyi sio malaika bwana. Kuna siku mnakuwa kidogo mnakwaruzana kwaruzana.
Hata kama
Sasa ulivyoniambia leo kwamba nyumba inawaka moto, yaani ilibakia hivi nimpigie jamaa wale wale jamaa wa fire waje kuzima, kwa sababu nikasema nikichelewa leo hata sofa tutoi. Sasa kumbe ni habari ya migogoro. Sasa labda niulize shemeji yangu.
ndio
Shemeji bwana, naona katika siku mbili tatu hizi tumekuwa na migogoro na mke wangu, lakini sikuelewa chanzo kikubwa ni nini. Lakini ya usijali shemeji, tafadhali usijali, tafadhali usijali, tafadhali.
Lazima vumbi.
Ah, ina shida. Anacholalamika kwamba naongea lugha ambazo hazieleweki. Ni Kiingereza shemeji.
Najua lugha.
Ya, ewa.
Yaani mimi nishajua kabisa ulivyosema tu mataifa mengine, nikajua lugha ndio shida, kwa sababu mimi na huyu wote mangumbalo. Kiingereza kama huyu ndo malaria kabisa, bora hata mimi.
Kingine analalamika napiga simu sijui saa 8 za usiku. Kama unavyojua nafanya kazi Redeemer Entertainment pale, ni manager. So nakuwa na watu wengi wa nje na wasiliana nao kwa sababu ya masuala ya production na nini.
Sasa kwanza hapo hapo shemeji, mimi nimekuelewa kwanza shemeji.
Kwa hiyo
Yaani hata hapa nishaelewa kiini cha utata wenu.
ya ni kweli. Sawa.
Dada, mimi nilitaka wewe uolewe na watu wa namna hii ili upate changamoto ya kimaendeleo. Kiingereza usikikwepe. Kama shida ni hiyo Kiingereza chake hicho. Yeye akiongea yes na wewe iclaim ile yes. Kesho akiongea no wewe unairudia ile yes ya jana.
hivi kaka, ni mara ngapi nimekuwa nikikushtakia kwamba mimi na matatizo?
Sasa sisi tuna solve hapa.
Ukiona leo mpaka nimekupigia simu kwamba imezidi.
Dada, mimi nikwambie ukweli. Unajua Tanzania tofauti na mataifa mengine. Huyu anapokuwa anapoongea na wazungu kule nje, akipiga simu saa 8 za usiku kule Ulaya ndio alfajiri asubuhi. Usizanie kwamba akipiga huyu saa 8 kule ni saa 8, hapana. Kwa hiyo anapoongea na watu kule anaongea na watu ambao wako ofisini. Kwa hili swala la kuhusu habari nini nini, wewe vumilia tu kwa sababu haya ni maisha. Sawa?
Sio hivyo kakaangu. Watu wanasema uvumilivu la mbivu, ile mimi nahisi nitakula vilivyooza.
Hii wewe usile vilivyo kwa sababu utasababisha hata sisi wenyewe tuendelee kula vilivyooza. Wewe tulia kwenye hali yako. Acha hizo mambo wewe. Wewe vipi jiongezi?
Bora tu kwa sababu gani? Hao wazungu sio wanaongea saa 8 za usiku, sio saa ngapi. Ni watu ambao wanafahamiana. Kwani hawajui kabisa kwamba huu ni muda wa kulala huko, sijui ndo anatakiwa alale. Wewe saa 8 za usiku awasiliane naye. Hivyo viti tu vinataka vipumzike kwa kukaliwa. Inakuwaje binadamu yeye asipumzike?
Wazungu hawaelewani.
Mimi siwezi.
Hii tatizo la ndoa hili sijui litakwisha dada yangu.
Mimi napoelekea naona nitadai tu talaka.
Talaka vipi bwana wewe? Talaka ya nini? Talaka ya nini? Usipende hizo habari za talaka talaka. Shemeji.
Naam.
Kuna tuition moja hapo inaitwa Aboiakili Tuition Center. Wale jamaa wanafundisha Kiingereza wale.
Okay.
Kwa hiyo mimi naona mgogoro mkubwa hapa sio nini wala nini. Ni lugha pale ukiwa unapiga piga ile fyoko fyoko no problem. Huyu ndo shida kwake.
Ya, nina plani hizo,
Ili kusudi huu mgogoro wa lugha huu usiendelee kusumbua.
Tokomee.
Familia tu mangumbalo, kwa hiyo ndio maana hiyo shida. Dada utazoea tu.
Sawa kaka, mimi nimekusikia. Ila mume wangu aniahidi hapa kwamba kuongea na simu saa 8 sijui saa ngapi asirudie tena. Sawa, simkatai, lakini apunguze.
Apunguze
Ananikera. Muda mwingine tunataka nipumzike, yeye ndo pe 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 pe.
na simu.
Kila sana simu. Aniahidi kama ndivyo ama sivyo mimi talaka yangu narudi.
Dada utazoea tu.
Ngoja nikuletee juisi.
Hilo ndio ulikuwa umebakisha juisi. Juisi. Yaani juisi
Mletee bwana, mletee baridi.
ya baridi, kunywaga mia baridi.
Sasa shemeji bwana, nashukuru sana kwa kuja kutusuluhisha kwa sababu siku mbili tatu hizi nimekosa kupata hata haki zangu za msingi.
Sasa sikiliza nikwambie.
Ndio.
Unajua wewe mwanaume Wewe mwanaume kwa mwanaume akishindikani chochote.
Ya. Akishindikani.
Jiongeze, yule hata halali na jinzi.
Ah, kweli.
Tafuta nini? Mkasi.
Mkasi.
Chana anzia huko.
Okay.
Asubuhi anajikuta jinzi hakuna. Afa akikuuliza kesho mletee jinzi mbili.
Sawa.
Umeelewa? Alafu shemeji, unakumbuka nilikwambia habari kwamba usema kwamba ukinunua hii gari mpya hii ndogo utanipatia?
Ya, hilo swala nilikwambia Mungu akipenda inshallah
Fanya hivyo shemeji.
Ya, utakuwa vizuri shemeji yangu, usijali.
Yaani afu na hichi kiatu hichi.
Shemeji, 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 tafadhali bwana.
Ndume kwangu. Ngukanie fijo ba.
Ah, ndaga ndaga fijo ndaga.
Daga.
Ndaga ndaga.
Hey, wifi.
Mizawadi hiyo.
Karibu.
Mizawadi hiyo. Mizawadi hiyo. Karibu sana. Sasa wewe sio unaibwaga bwaga ovyo ovyo. Maana zawadi zingine humu zitavunjika.
Zawadi vikoi umu.
We, sasa usibwage bwage sasa maana wewe na tabia zako wewe.
Kwa vikoi na
Usipeleke ndani, weka hapo. Zawadi zishafika ndani hapa nyumbani.
Naweka hapa.
Peleka tu ndani hivi.
Ah, hamna.
Tufungulie tu hapa hapa.
Peleka tu ndani.
Hivi zawadi.
Bwana we, kuku wa kwako, kwa nini umpige manati?
Fungulie hapa hapa.
Habari za huko.
Salama, shikamoo.
Maraba, karibu.
Asante.
Humu kutakuwa na nani humu? Viatu maana shemeji akijaga huko aache kukubali zawadi.
Zawadi. Viatu vya kazi gani?
Usishike bwana wewe. Tukimaliza kuongea tutaangalia zawadi zetu. Wanasemaje nyumbani huko?
Kwema sijui kwema sijui sio kwema sijui. Hivi ninavyoongea nimerudi hapa na talaka hizi kwa kuzitaka mwenyewe.
Nini?
Moja ya kwangu nakubali. Moja ya kwako nikiwa utampelekea kakabu.
Ngoja kwanza. Wewe una talaka tatu, ile filamu ya Ray ile talaka tatu au talaka?
Hamidu amenipa talaka. Ziko kwenye begi kaka.
Hey! Wewe mtoto mimi nitaikapi sura yangu hii mimi wewe?
Utatafuta tu pa kuiweka kaka.
Yaani wewe sisi tunakufanyia mchongo unaona na tajiri bosi kabisa unapata talaka ya nini sasa?
Kaka mimi siwezi. Anionyesha dharau ambazo sisiwezi. Tena siwezi kuzivumilia kaka. Ananiletea mwanamke ndani ya nyumba yangu.
Ana mimi nilishakwambia tangu mara ya kwanza. Unajua sisi wanaume tumeumbwa mateso, kuhangaika, lakini nyinyi mmeumbwa uvumilivu, mabonde.
Mimi siwezi kuvumilia kiasi hicho kaka.
Wifi.
Ananiletea mwanamke ndani kwangu mimi. Ananitukana, ananidhalilisha, ananikejeli. Mimi sirudi kaka, sirudi.
Mume wangu subiri atulie tu, atarudi tu kwake, kwa mume wake.
Ehe, ndio maana mimi nikasemaje kwamba katika ndoa kuna milima, mabonde. Wewe mdogo wangu unashindwa kuvumilia lile harusi lile.
Atarudi tu mume wangu.
Unajua ngoja mke wangu, lile harusi, bunge la harusi. Umevalishwa shela umependeza. Mziki pale kigodoro tumefunga.
Nakwambieni msebeneke, mvebeneke, mfanye nini? Mimi sijali. Mmekula wali, nimevaa shela, nimevaa nini? Kwanza ndoa yenyewe nilikuwa sitaki, mmenilazimisha. Na nyie ndio mlosababisha.
Sasa kwa hiyo umegawa talaka.
Talaka tatu ziko humo.
Ah, haya asante. Utafanyaje?
Mimi sirudi.
Sasa subiri.
Ngoja nimsindikize basi.
Ngoja sasa. Wewe umsindikize na hizi begi, tutakuja kusuluhisha huko nyumbani.
Nenda wapi?
Hivi mtoto ana matatizo gani huyu? Wewe mtoto, what is the problem my dear house? Jamani, yani mimi nahangaika kila namna. Nahangaika kila namna, nafanya mchongo uolewe na tajiri, bosi, mshua, handsome boy, beautiful girl. Wewe unafanya ujinga ujinga namna hivi. Sasa mimi nahangaika hapa kila siku wewe uishi maisha mazuri, wewe unakuja kufanya mambo kijinga jinga. Unaondoka, mimi mwanangu nitaka nigawe gari. Ah.
Sasa kaka mkubwa, sisi bwana tumekuja. Dada yetu mpaka hapa alipo kishapigwa talaka hizo. And talaka zake tatu. Tukaona huyu kasharudi kashakuwa mzigo. Huu mzigo tukulete. Huyu sisi kukaa naye sasa hivi hatuwezi.
Ndio.
Binafsi mimi mwenyewe pia siwezi. Dada hapa mkubwa naye pia akasema hawezi.
Hata mimi pia siwezi.
Sikiliza. Tumeshauriana huko na ndugu zangu. Tumeona kwa kuwa wewe ndio ulianza lile la mwanzo mpaka likafikia hapa leo. Basi na hili lilipofikia hapa tukutupie wewe ulimalize.
Kwa sababu wewe ndo ulikazania kimbelembele sana, au wewe na tajiri. Haya, tajiri huyo kashamrudisha.
Nenda katafuta mama mwingine akaishi kwa lazima aje hapa.
Kwa hiyo tumeona sisi tumlete.
Tumemletea akae hapa kwa sababu chumba chake kimepangishwa.
Sasa basi niseme kwamba kile chumba sio kama mimi nilikipangisha, tulikubaliana tumekipangisha.
Kwa hiyo wewe mwenyewe ulishasema kwamba bwana, mimi kwa shughuli zangu sina muda wa kukutana na watu. Wewe ulisema biashara zako sasa kusafisha nazi, kwenda kuchukua nazi Kibiti, muda huna. Ukasema ukipata dalali mlete. Na ile hela tumepiga pasu kwa pasu. Sasa huu sio muda wa kunilaumu hii habari ya kile chumba chako kukipangisha. Cha msingi, kodi ya yule jamaa ikisha miezi 6 asiongeze mkataba, asirenew mkataba. Kiacho kile chumba huyo arudi.
Sikilizeni ndugu zangu niwaambie. Maana mnanifanya kama mpira, mnafanya kunipigia danadana.
Kisa danadana vipi?
Wifi nisikize.
Ukizoea kuzoea kwenye ndoa yako.
Nisikize wifi yangu.
Changamka.
Maana usiongee mambo kama hujui. Kaka wewe ndio chanzo cha haya yote. Na kaka wewe ndio ulosababisha na kuwapa vichwa ndugu zangu wengine kunisaliti. Hivi kaka ulikuwa unaona raha tu kuja nyumbani kwangu unachukua hela, unachukua viatu, unakula majuisi, sio vitu gani. Ukiondoka hujui ni kara gani nazozipata kwa yule bwana.
Ndio wako.
Sasa mimi nimerudi.
Mimi
Ndoa mlionifungisha imenishinda.
sasa kufanya
Ulifungishwa.
Kama mko mnaona raha, basi kaka mchukue mkeo mpeleke kule.
Sawa sawa.
Sawa.
Umo.
Unasemaje?
Akupeleke ili ukaipate joto ya jiwe nilikuwa naipata mimi.
Kama imekushinda kule hapa itakushinda mara mbili.
Sasa nitaka tutabena hapa hapa.
Rudisha hela za watu bibi akapate chumba chake. La sivyo, huu mzigo wako, shemeji tabia si unayo?
Yaani tena mimi naona mnanipotezea muda. Naenda kuchukua nguo zangu naingia ndani.
Kabisa, dada changamka.
Kabisa. Naingia ndani.
Yeah, yani wewe umefanya jambo la maana
Nimechoka kufanywa mjinga.
Hii ni nyumba yangu.
wewe.
Iwe yako iwe ya nani, mimi ndo naenda.
Karibu. Karibu.
Mbona mambo hayo?
Safi kaka.
Nganga. Oh, mwaga mboga mwenzako anachukua chumvi
Sasa nyie
Kamwaga ugali.
anakula amwagi.
mdogo wenu mnashindwa kujiongeza mpaka kaka yenu.
Sasa hivi ugali haumwagwi.
Ah, bwana mume wangu.
Wewe unamwaga mboga mbwa, mtu anachukua chumvi, anatoweza anatongela ugali anakula.
Shinda sogea.